Ikarupture, nikatolewa tube. 2022 nikafanya miscarriage ya 5, ilikuwa na 5 months. 2023 May, ilikuwa May, nikafanyiwa tena ectopic pregnancy. Tube ikarupture, nikatolewa, nikabaki sina tube. Sasa ile time ulikuwa service, special service, ile time file yako ilifungwa.
Ile station yangu ilifungwa.
Ile time ulikuwa unatuonesha faili yako imeclosiwa juzi tu, ilikuwa faili yako
File. Oh, siku ile kesi yangu iliisha.
imeisha. Hiyo usiku nikaomba nikasema naamka hiyo asubuhi niende hata mi faili yangu ifungwe ya nijue kama niko na tubes. Wameenda wakapata niko na tube moja imerudi.
Si zilitolewa? Ziko wapi makaratasi ya kutolewa?
Hii ilitolewa juzi, hii ilikuwa miscarriage na ya 2021 hii
Ndio kutolewa.
ectopic pregnancy imerudi moja ya left.
Ngoja, ngoja, tuna ilipotolewa walitumia hii.
Ndio hii. Hii faili kama hii nimesahau kwa nyumba kama hii.
Ilitolewa.
Ectopic, alikuwa na ectopic pregnancy akafanyiwa X-lab tarehe 8 mwezi wa 4 2023. Tarehe 8 mwezi wa 4 2023 ectopic pregnancy. Hapa 2021 pia she had a history of ectopic pregnancy.
So both tube ya kwanza ilirupture ikatolewa. Wakakwambia umebaki na moja.
2022 nikarudi tena nikapata mimba, ikakaa for 5 months, nikafanya miscarriage. Nikakaa tena 2023 juzi tu nikapata mimba, ikakuwa ectopic. Sasa nikatolewa hiyo ingine. Wakaniambia sasa sina tube, siwezi.
Wakakwambia una tubes
Sasa zimetolewa zote, siwezi.
na uko na mzee.
Nimeolewa. Kaniambia siwezi zaa. Sasa nikajiconnect na hii madhabahu kutoka Mei. Nikajiconnect na hii madhabahu kutoka Mei. Kwanza nikakuja Mei before ushikwe. Nikahudhuria Holy Communion, nikaanza kufuata mafundisho yako kwa TV.
Iko wapi ile tubes zimerudi?
Ectopic pregnancy, pastor, inakuanga in the tubes.
Yes. Sasa yes, I know.
Pregnancy inakuwa in the tubes.
Kesi yake ni rupture and removal.
Yes.
Ile sasa tube.
Yenye imerudi ndio hii ya left.
The left fallopian tube is partially visualized with no spillage seen. Si hakukuwa na tube, sasa inaonekanaje?
Akasema imerudi lakini iko blocked.
Iko blocked. Kwa hivyo tutoe hii blockage na turudishe ya pili na zote ziwe sawa.
Amen. Amen. Wakiwa watatu vile niliwapoteza.
Ha?
Warudi wakiwa watatu.
Nani hao?
Watoto wa 2021.
Utabeba?
Nitabeba sasa.
Ah, nenda ubebe tu. Nenda uniletee wajukuu. Now sitakubali uache hizi documents sababu utaniletea documents na watoto. Sitaki hii historia ipotee. These are the miracles ambazo haziko kwenye historia. Mtu ako na haki ya kuchunguza. There are things never heard of, never seen, never witnessed. Tubes kurudi, kuna wengine uterus ilirudi. Bwana Yesu asifiwe. Now Mungu akianza kufanya sasa, nimemwambia asipeleke yake madhabahuni Si nimemtuma aende niletee mjukuu. Ndiyo testimony ya hiyo blockage kuondolewa na tube nyingine kuongezwa na uterus kuwa sawa ikamilike. Hakikisha hakuna ile imepotea. Nipe mkono hii mpelekee mzee. Amen.
Mi ni mwana wa madhabahu haya kutoka last year May 2023. Nilijiconnect na madhabahu haya. Mi ni mwenye nilirudishiwa tubes last year November. Nilikuwa nimeketi pale tubes.
Ulirushiwa nini? Tubes. Unamaanisha nini? Anza vizuri, eleza kwa utaratibu.
Mi ni mwana wa madhabahu haya kutoka 2023. Last year nilikajiconnect na hii madhabahu through sacrifices number 5, number 7, number 5, number 7, nahudhuria Holy Communion, nakuja natoa Holy Communion, Abrahamic Star.
Tubes zako zilikuwa na nini?
2021 I had ectopic pregnancy.
Nishikilie. Ectopic
Pregnancy ikarupture, ikatolewa moja, tube moja.
Ukatolewa nini?
2022 nikafanya miscarriage ya 5 months. 2023 nilikuwa Feb, I had another ectopic pregnancy, nikatolewa tubes, nikabaki sina, nikaanza kujiconnect.
Unatupa makaratasi, we akitupa unaokota.
Nikaanza kujiconnect na hii madhabahu kutoka Mei.
Ikiwa hauna tubes,
Nikiwa sina tubes natoa tu number 5, number kwanza nikasikiza madhabahu yako, mafundisho yako kwa TV. Nikasikiza alafu nikaanza kutoa number 5, number 7. Nikaanza kukuja Holy Communion on November date 11. Hiyo Holy Communion ilikuwa ya 12 days. On 11th day nikatoa ushuhuda ya kurudishiwa tubes. Before nikuje hiyo Holy Communion nilienda kwa hospitali nikapigwa HC, sijui inaitwa aje, niangaliwe kama niko na tubes. Juu nilikuwa na imani hii madhabahu yangu itanirudishia tubes. Nikarudishiwa moja na ikawa blocked. Ukakuja nikatoa ushuhuda, ukanipea mkono, ukaniambia, ukaniuliza kwanza kama niko na mzee, nikamwambia eh. Ukanipea mkono, ukaniambia nikuletee wajukuu na ukanipea mkono ingine niende nimpelekee. Sasa saa hii niko na mimba ya miezi 3.
uko na mimba ya umetoa wapi?
Miezi 3.
Mzee ako wapi kwanza? Mzee ako, wacha anisalimie. Simama baba, nisikie mzuri. Nisikie mzuri. Mimi pia nasikia mzuri nikiona watoto wangu wanafanikiwa.
Hata medical
Ngoja pole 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 pole, mos mos mos.
Pastor, hata medical daktari hawaamini, wamenituma scan after 2 weeks. Nipeleke scan na hii dawa zenye wamenipea nikunywe. Sijui ni za nini pastor.
Ngoja, ngoja, ngoja. Si haya ni maajabu haya. Zilitolewa mbili.
Ndio.
Huku na huku. Sasa ni mjamzito.
Ndio, yani mjamzito saa hii. Hadi tunashangaa ni muujiza ya Mungu kweli.
Hata wewe unashangaa.
Hakuwa naamini madhabahu.
Hakuwa na unatafuta nini?
Pastor, kuna dawa zingine za 2000 nimepewa, sijui zimeenda wapi. Na kunywa after 2 weeks.
Ndugu wako hivi wote, hata Pastor Sarah anatafuta bag ni yake na aliziweka yeye mwenyewe.
Za 14 weeks.
Za 14 weeks. Kuhusu nini?
Nimeambiwa sijui ni za progesterone. Pastor, nimesearch kwa Google sijui naambiwa eti ni za kuprevent miscarriage.
Ume Google.
Hata sijui.
Unajua hizi ni za nini?
Ni za kuhold pregnancy isitoke. Sustain.
Kuzuia baby asitoke.
Pregnancy, mimba isitoke. Yes.
Namba
Makaratasi yako ya kutolewa tube ziko wapi? Hii ni ectopic, so it means tube ilitolewa.
Ya ectopic.
Hii ni ya miscarriage.
Hii ni ya miscarriage.
Hii ingine ya ectopic ilikuwa ya 2021. Nilipoteza faili kama hii saa hii sina. Hii ilikuwa ya 2021, hii ndio ilikuwa ya kwanza.
2021. Kwa nini nyinyi medics hamtaki kusoma hizi vitu na nyinyi ndio mnadhibitisha?
Kwa hiyo ya bilateral tubal blockage, hii ni ya kuthibitisha alikuwa ameblock.
Hii ni ile after kurudishiwa tube nikakuletea, ukaniambia
Oh, baada ya kurudishiwa tube nyingine ndio
ndio ikapatikana iko lakini iko blocked. Ukaniambia niende nikuletee wajukuu na nipelekee mzee mkono.
ulimpelekea mkono.
Ukanipea mkono.
Na ulimpelekea?
Nilimpelekea. Ni yeye alikuwa wa kwanza
Alikuletea?
Nilichukua.
kumsalimia.
Ha?
Ni yeye alikuwa wa kwanza kumsalimia. Sikuwa nataka kusalimia mtu.
Ulitolewa tubes ngapi?
Mbili. Hii na hii.
Na leo uko na mimba ya miezi mingapi?
Tatu. Wamenituma scan. Naenda Tuesday, pastor. Siko wapi hiyo karatasi?
Ndugu yangu, na anaongea huwa ako hivi kwa nyumba. Umebarikiwa, umebarikiwa.
Sasa hii ni kesi yake tangu 2021 nilipatwa na shida ya tumbo, ingawa hii madhambo imeniponya.
Ngoja, ngoja. Nini?
Yeye akapata accident, ni dereva. Sasa hii kesi imetusumbua, nasumbuliwa na tumbo lakini imepona. Niko sahi, niko sawa. Nasumbuliwa na tumbo, yeye anasumbuliwa na kesi. Tukipata pesa nangojeka, nikipona hii kesi kwanza inakula pesa zake. Pesa nataka tumuombee.
Haina neno, tutamaliza, tutamaliza.
Nataka tuombee hii kesi iishe, imetusumbua.
There is no abnormality noted here. Hii ultrasound, there is no abnormality detected in ultrasound.
Hii ni ya kuhusu nini ultrasound ni?
Hii nilipigwa na pamoja na tube.
Ya kizazi chake. Ya kizazi. Si unaona hii inaonyesha blockage, alafu hii after kufanya hii ikaonyesha the uterus is normal, kila kitu kiko.
Ya nini? So
Haija indicate kama hizo tubes zilikatwa hapo, zinaonekana.
alikatwa tubes.
Zilitolewa zote.
Ectopic lazima wakate.
Lazima akate ectopic.
Ectopic lazima zikate.
Yeah. Pastor ndo kaniambia ninunue manguo, nimenunua manguo hadi ziko kwa nyumba.
Ziko wapi?
Hii tai briefcase nimenunua mingi, nanunua tatu tatu, nataka warudi vile walipotea. Wa 2021, wa 2022, wa 2023 warudi mara moja.
Unataka watoto wangapi?
Wao watatu mara moja.
Ndugu, uko na kazi. Ametenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Hata mtu akiimba akisema hawezi kueleza, wewe ushasikia kitu kama hicho? Tube zimekatwa alafu zikamea tena na ashike mimba. Situongeze tu makofi ya maana. Uzuri ni kwamba huwezi pinga. Waliokata wako, waliokatwa wako, waliokatana, waliokatika.
Ilikuwa date 1 November ndiye alifanyiwa test ikaturn positive. Date 18th of the same month ndio pregnancy pia ikaproviwa.
Umepimwa uko na blockage kwa tube November 1st, na unapimwa November tena 18th November unapatikana uko pregnant baada ya meza ya Bwana.
Date 1. 18th. Pregnant.
Uliniambia nitakaa wiki mbili nianze kutema mate na ndivyo nilianza.
Wiki mbili. Wiki mbili. Uzuri unaongea. Huwa unakula kwanza ni unaongea. Okay, 16 divide by, okay, date, no, the 1st of November, then tukaongea siku gani?
11th November.
Ndio ulikuja meza ya Bwana 11th November. Ukaenda test 16th November.
Hii ni date 1.
Ndio 1st of November 2023.
Ndio ako na blockage. Basi
Nikakuja 11th November.
ndio umekuja meza ya Bwana 11th November na umepimwa 16th November,
Last year.
18th ako na mimba.
18th ako na mimba. Hii
18th ilikuwa ni Feb.
November 18th.
Hii ni last period. Aliniuliza hivyo niliona.
Si ndio hiyo sasa, hapa ndio ina prove mimba. Hapa ndio tunakalkuletia mimba.
ni
Hapa ndio tunakalkuletia mimba.
mna calculate nini?
Last menstrual period.
Hizo ni nini?
Siku zake aliona hii date ndio tunakonfirmia mimba.
Oh, siku zake aliona lini ndio mnakonfirmia mimba. Okay. Tubes zimetolewa ngapi?
Mbili.
Wamekwambia tena uende upimwe.
Si walikuwa wameniambia saa siwezi pata mtoto.
Yaani hii ni karatasi yako ya
Hiyo ni kitabu.
Clinic nimeanza maternity.
Hii ni evidence, pastor, ya mimba.
hii ni evidence kwamba wewe ni mjamzito na ulikatwa tubes mbili na leo hii
Medical.
Ashaenda clinic.
Nishaanza clinic.
na umesema umenunua nguo ngapi?
Nguo mingi zimejaa kama hii. Uliniambia ninunue.
Ako 10 weeks.
Nabeba hizi na meza hizi tembe.
Ha?
Na kunywa hizi dawa. Sawa, sijui za nini.
Hizi ni za
Ukipewa hizi inamaanisha uko pregnancy.
uko pregnant.
Pregnant ni za kusupport mtoto agrow.
Hii.
Akusupport mtoto agrow.
Na hii ni kusupport mtoto asitoke.
Na tubes zilikatwa.
Hii ni ya kusupport mtoto mimba isitoke,
Ndio hiyo.
Na hiyo mtoto agrow.
alafu ya grow.
Na tubes zilikatwa. Na hii
Calcium.
calcium kwa ajili ya mifupa
Calcium. Mifupa mtoto.
Ya mtoto.
ya mtoto.
Yeah.
Mtoto wangu, yani wewe ni mjamzito. Hey, si hata ibada ingeishia hapo tu tuende nyumbani. Tumpe Yesu makofi mazuri. Yeye hayo makaratasi yake sitaki alete, ataleta wakati ambapo ameniletea mjukuu mwaka huu. Okay, natamani tu confirm kitu. Natamani tujifunze kitu fulani. Nakuuliza mwanangu, uliponiambia nilikuombea ama nilikwambia nenda ulete mjukuu?
Uliniambia tu niende nikuletee wajukuu.
Wa
Pasta, hizi karatasi wanapitia moja moja, hawaamini.
nani hawaamini?
Huko hospitali medical.
Pastor, unaona? Haiwezi aminika sababu unaona first pregnancy tube 1 ikatolewa tuseme.
Nyinyi mtakuwa na kibarua, sababu mlisema yule ambaye alikuwa sijui rhesus positive hawezi akazaa hivi na hivi, amezaa mtoto, na nilisema mtoto huyo damu yake igeuzwe iwe sawa kwa tumbo, na imegeuka ikawa sawa kwa tumbo. Sasa huyu pia ananiletea mjukuu. Ametenda maajabu Yesu, oh, ametenda maajabu.
Pastor, it is. Hizo utarudisha.
Adonai maajabu. Kumbuka hii muujiza imefanyika kwa meza ya Bwana ya siku 10 na ngapi? Ndiyo alikuja. Si Mungu aweke rekodi nyingine mpya.
Pastor, asifiwe Yesu.
Pastor, praise the Lord.
Kwa majina ni Purity Mweni, mi ni mwana wa hii madhabahu.
My name is Purity, the daughter to this altar.
Nilipokuja kwa hii madhabahu sikuwa na tubes. Nikaanza kujiconnect na hii madhabahu kutoka 2023.
Haukuwa na tubes.
When I came to this altar, I had no tubes. Then I connected the altar from 2023.
Nani alitoa tubes?
Who took away your tubes?
Nilikuwa na 2 ectopic pregnancies. Ya 2021 ni hizi hapa pastor.
So walitoa tubes because of Ectopic pregnancy.
2021.
They removed the tube because of ectopic pregnancies in the year 2021.
Wakatoa tube ya left. 2023 wakatoa tube ya right, nikabaki bila.
2021, they removed the left tube, and in the year 2023, they removed the right tube. So she was left without.
Nikakuja kwa hii madhabahu, pastor ukaniombea, nikarejeshewa tube. Saa hii niko na baby Sarah, nimejifungua juzi.
I came to this altar, Pastor, you prayed for me, and my tubes were restored.
Kuja mbariki.
For now, I am having baby Sharon. Wow.
Bwana ni wewe. Makaratasi yako ulipeleka wapi?
Where are your medical papers?
Ushazisoma?
Lieka.
Lakini za ectopic pregnancies.
What about those of ectopic pregnancy?
Ectopic pregnancy. Hii ni ya 2021.
That is for 2021.
Ya 2022 iko wapi?
Where is that of 2022?
2023.
That of 2023.
Ectopic pregnancy.
Ectopic.
Furaha moyoni mwangu na kwa yale ambao Kristo.